Kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi, mchezo wa kwanza ambapo Simba Sports Club atakipiga dhidi ya FC Bravo de Maquis ya Angola. Tayari hapa katika dimba la Benjamin Mkapa mashabiki wameanza kujitokeza kwa wingi, na wakati huu naungana na Aggysimba, miongoni mwa mashabiki maarufu kwelikweli wa Simba Sports Club. Tuko naye hapa atie maneno, aeleze namna gani ambavyo wanautazama mchezo huu, hamasa yao iko vipi licha ya wapinzani wao Young Africans jana kukubali kichapo cha magoli mawili na wenyewe kusema kuwa wametia aibu. Pengine leo wanakuja kurudisha heshima ya Tanzania ambayo walianza kuiweka wenyewe kama ambavyo wanajinasib. Tunaungana na Agi aeleze namna gani ambavyo anauzungumzia mchezo huu. Agi, habari?
Safi, mambo vipi?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Mapema kweli kweli tayari uko hapa. Pengine walizungumza mengi sana kuhusiana na siku ya leo kwamba siku ya upigaji kura labda hamasa haitakuwa hivi mapema, mashabiki kuanza kujitokeza ukilinganisha na wenyewe jana. Wewe una nini cha kuzungumza?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufikia siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana. Ni siku ambayo ni muhimu kitaifa. Tumepiga kura kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Kura tumemaliza, na baada ya kumaliza kura tunakuja uwanjani kuwapa hamasa, kuja kushangilia, kuja kuanikiza kwenye mechi muhimu kabisa ya kimataifa kutangaza nchi yetu. Sisi kama mashabiki wa Simba always tunajua mpira unataka nini. Mpira una matokeo aina tatu na mpira lazima uheshimu. Usipouheshimu mpira wa miguu utakufanya kitu kibaya kama ambavyo imetokea kwa hao wenzetu unaowasema jana. Wao hawakuweza kuheshimu mpira wa mguu, waliwadharau Al Hilal, wakaona kama ni timu ya kawaida na ndio maana kimewakuta kichapo. Lakini sisi hatuwajui yao, lakini bado tunawaheshimu. Naona hata wachezaji wetu wakizungumza the way wanaiheshimu mechi na wanaiheshimu hiyo timu. Kikubwa ni kwamba Bravos wamekuja, wanakuja Benjamin Mkapa na sisi tuko 11 na wao 11. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi kwa sababu tutaongezeka, kwa sababu tuna mashabiki wengi zaidi, tutaenda kuanikiza, na kikubwa tunachotamani sisi ni ushindi, kwenda kuweka heshima ya nchi, kwenda kuondoa aibu ambayo imetokea, na aibu hiyo inaondoka kwa kwenda kupambana na kupata ushindi kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo kikubwa ninachoamini Simba anaenda kupata ushindi ambao ni mnono kabisa, na tunaenda kukaa juu kwenye kundi letu. Sisi tunachotaka kila mechi inayokuja mbele yetu ni fainali. Hakuna mechi ambayo tutaleta mizaha, hakuna mechi ambayo tutaidharau. Mechi yoyote ile tutaenda kupambana, kwa sababu hata tukicheza na Sisimizi sisi tunaenda kupambana, hatuwezi kumdharau Sisimizi au kwenda kuidharau mechi yoyote. Kwa hiyo ni mechi ngumu na ni mechi muhimu. Kikubwa tutaenda kupambana, na sisi kama mashabiki tunaendelea kujitokeza kwa wingi na tutaenda kuanikiza na kuisupport timu yetu.
Dimba la Benjamin Mkapa ni eneo ambalo Simba mnajivunia sana na kwa maana ya kwamba kila mtu ambaye anakuja anajua kitu ambacho anakuja kukutana nacho, na hili sio kwa wageni ambao wanakuja, na nyinyi mashabiki mnalijua hilo. Pengine ndio ambalo linasababisha nyie leo kujitokeza kwa wingi kweli kweli licha ya kile ambacho kinatokea kitaifa.
Kwanza unaangalia una timu ya namna gani, timu yako inataka nini. Sisi tuna timu ambayo inataka ushindi, tuna timu ambayo ina hamu ya makombe, tuna timu ambayo haijafanya vizuri kwa misimu kadhaa mfululizo, mitatu mfululizo hatujafanya vizuri. Kwa hiyo timu yetu ina kiu, unaona ina ari, timu ina vijana wadogo ambao ni wapambanaji, wanapambana, wanataka kuonesha nini ambacho wataleta kwenye timu. Timu wanataka vijana wanataka kuonesha kwamba na wao wana uwezo wa kuipambania nembo ya Simba. Ndio maana sisi kwetu huoni mkubwa, huoni mdogo, huoni nani, wote wako sawa, wanaenda kupambana na wanaipambania nembo ya Simba. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba imani yetu ni kubwa kwa timu yetu kwa sababu ya kile ambacho tunatamani na kile ambacho tumejiandaa nacho. Unavyojiandaa ndivyo ambavyo unaenda kupambana. Sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kupambana, tumejiandaa kupata ushindi, na hicho ndicho ambacho tunaiendea uwanja wa Mkapa, na hicho ndicho ambacho ni matumaini ya wanasimba wengi na ni mategemeo ya wanasimba wengi, ni dua ya wanasimba wote kutaka kuleta heshima, sio tu dua ya wanasimba, pia na nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu tunaenda kusimamisha bendera ya Tanzania. Kikubwa bendera ya Tanzania, na leo ni siku muhimu ya uchaguzi, kwa hiyo hatutaki kwenda kuharibu. Na ukiangalia taifa limekuwa kwenye simanzi kwa mwezi huu kutokana na vifo kadhaa. Na sisi kama wanasimba tunaenda kuleta furaha na faraja kwa wale wote ambao wamepitia madhila mbalimbali. Kwa hiyo ile faraja inapatikana Simba Sports, na hicho ndicho ambacho tunategemea na tunaamini tunaenda kukifanya ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kama wenzenu ambavyo wameendelea kuzungumza kwamba jana taifa limevunjiwa heshima na hii leo mnaenda kuweka heshima. Pengine mnaenda kuweka heshima ya aina gani? Kipigo cha aina gani leo ambao wanakutana nacho FC Bravo?
Heshima ni heshima tu, ushindi ni ushindi. Sisi hatuangalii tutashinda magoli mangapi na wala hatuweki kikomo cha magoli, labda magoli kadhaa. Ushindi ni ushindi, kikubwa ni pointi 3. Kama ni goli moja basi pointi 3, kama ni goli mbili, goli tatu, pointi 3. Sisi tunachotaka ni ushindi na kuweka taifa letu kwenye heshima ambayo jana ilipotea kutokana na watu kuruhusu kichapo, kwa sababu unajua unapata aibu kwa nini? Yaani kwa nini unapata aibu? Kufungwa kwenye mpira ni matokeo ya mpira. Unafungwa, una draw, unashinda, si ndio? Wao wamepata aibu kutokana na vile kauli zao walizokuwa wanazizungumza ndio zinawafanya leo wameleta aibu kwenye taifa. Lakini wangekuwa na uheshimu mpira, hii aibu isingekuwepo, isingezungumzwa kwa kikubwa kiasi hiki. Sasa sisi wana Simba tunachotamani kuona ni kwamba tunaenda kuleta ushindi, haujalishi ushindi wa magoli mangapi, ili mradi taifa haliwezi kuingia kwenye aibu kama iliyoingia jana.
Najua ni mtu wa mpira sana na umezungumza kimpira haswa kama ambavyo umezungumza. Wengi wameuzungumzia mchezo huu kwamba na mchezo wa Young Africans ambao umesema kwamba maneno ndo pengine yamesababisha aibu ambayo inazungumziwa hapa. Lakini ukiangalia pia kwenye nature ya hatua ya makundi tofauti na kucheza kwenye hatua ya mtoano. Pengine hichi ambacho umekizungumza hapa kinaakisi nini kwa matokeo ya Young Africans ambao waliyapata kwenye hatua ya makundi, mchezo wa nyumbani kupoteza alama 3?
Unajua wenzetu wakati draw ya makundi inapangwa, kama mnakumbuka vizuri, mimi nakumbuka wakati tunaangalia Azam TV walikuwa wanaonesha huku na huku, walikuwa wanaonesha wao walivyokuwa wanapangiwa kundi lao na the way walivyolishangilia. Maana waliona ni kundi wakaona hapa tunapita, lakini wakashindwa wakasahau kwamba huu ni mpira. Na kingine ambacho kinawakosti wao, unamfukuza kocha enda kwenye michuano mikubwa, unamfukuza kocha, unamleta kocha mpya siku chache kabla ya kwenda kwenye mashindano. Kocha hajapata hata mechi ya majaribio, hata mechi ya angalau tumuone huyo kocha ana nini, hajapata. Unakuja kumleta kwenye mechi kubwa ambayo timu ya Al Hilal ni timu ambayo iko compact, ni timu ambayo iko pamoja kwa muda mrefu. Wameijua Yanga, wanaisoma Yanga. Hata kama alikuja kocha mpya, ukiangalia hata the way jana walivyocheza, mfumo ni ule ule wa Gamondi, magoli ni yale yale ya Tabora United waliowafunga, staili ni ile ile, sio tofauti. Kwa hiyo ujue kwamba waliwaisoma Yanga ambao hawakubadilika kwa kitu chochote, japo wamebadilisha kocha. Ni kosa kubwa sana, unamleta kocha muda mfupi alafu unataka upate matokeo, huwezi kupata matokeo. Kikubwa ni kwamba waende wakajipange upya, wampe mwalimu nafasi aweze kujenga kikosi chake, kwa sababu mwalimu anakuja na mifumo yake na yeye ana mambo yake na yeye yuko tofauti na yule aliyetoka.
Jipe matumaini ya mapema. Kwa maana hiyo
Wasijipe matumaini kwa sababu tayari wamefanya mabadiliko. Wangemwacha Gamondi akaendelea na kikosi chake, maybe angejua nini ambacho anaweza kufanya na wale makosa madogo angeweza kurekebisha. Lakini kwa kumleta kocha mpya tayari wao wameshajichanganya muda mrefu sana.
Mimi Agi nikushukuru na nitakutafuta baada ya mechi kidogo tie maneno.
Asante sana.
Shukrani.
UBA TV, excellence is our signature.